Leo tujadili kidogo kuhusu Sabato. Sabato, Sabato, Sabato. Sabato ni nini? Sabato, fanya kazi siku sita, siku ya saba utapumzika kwa sababu ni siku ya Bwana. Kutoka sura ya 8 mstari ule wa kwanza anasema ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Kumbe ndiyo Sabato hiyo. Sabato kuna ambao tunasema Sabato yetu ni Jumamosi, kuna wengine tunasema Sabato yetu ni Jumapili. Lakini Yesu Kristo alipokuja akasema yeye ndio Bwana wa Sabato. Akasema yeye ndio Bwana wa Sabato. Tusome tena hapa katika ngapi? Some Yohana 5 mstari wa ngapi? Bwana wa Sabato ni nani? Yesu Kristo. 5 mstari wa 10 na ngapi? 16. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu. Tuanzie mstari wa 10 na ngapi? Kwa sababu wa 11. Yohana 5:11. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. 12. Basi wakamuuliza, yule aliyekwambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana yeye Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. 14. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. 15. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. 16. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Akijifanya sawa na Mungu, alimuita Mungu baba yake. Lakini Sabato hii unaona hapa Yesu anaibatilisha. Sabato hii ya Agano la Kale ulikuwa hauruhusiwi kufanya kazi yoyote, kufanya kitu chochote, kugusa kitu chochote, hutakiwi hata kutembea. Ni kwa sababu ya nini? Sabato hutakiwi hata kumsaidia mtu akiwa anakufa, hutakiwi kumsaidia hata mfugo wako ukianguka sehemu au ukipata na changamoto, hutakiwi kusaidia, hiyo ni kazi. Ndio sheria ya zamani ya Agano la Kale katika Walawi, kuanzia Kutoka na mambo ya Walawi, wana wa Israeli walipewa hiyo sheria. Lakini Yesu hapa anakuja kutuonesha kumbe Sabato, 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 Sabato ya sasa, Bwana Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Bwana Yesu ndiye Bwana wa Sabato na anatenda kazi muda wote. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa tutende kazi kama kawaida, lakini kazi zilizo njema katika Bwana siku hiyo ya Sabato. Siku hiyo, siku sita fanya kazi, hangaika na mahangaiko, lakini siku ya saba utende kazi njema katika Bwana, kazi njema, kutenda wema, kutenda haki, kutenda matendo ya huruma, ndiyo kazi njema katika Bwana, ndio Sabato yako, kwa sababu Yesu Kristo, sisi mwili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yesu yuko ndani yetu. Akishakuwa ndani yetu, basi sisi imetubidi kutenda vema na kuyashika maungamo yake. Kwa hiyo katika Sabato zetu tunatakiwa tutende kama yeye alivyotenda. Unaona hapa siku ya Sabato hiyo alimponya mtu, ndio wakaanza kusema wakaanza kumwambia wewe unafanyaje kazi siku ya Sabato? Lakini alitenda jambo jema. Kumbe anatufundisha kwamba siku ya Sabato imetakiwa tutende mambo mema, kwa sababu Yesu tayari yupo ndani yetu. Some hii Luka 13 mstari wa 14. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu alimponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia makutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, Kila mmoja wenu je, amfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aenda naye kumnywesha? Kwa hiyo unaona hapa anazidi kuzungumza na kuelezea Sabato, lakini ninachoweza kusema ni kwamba Sabato yetu iko ndani yetu. Sisi ni hekalu la Mungu, yaani hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi siku ya Sabato tunatakiwa tuishi kwa kutenda wema tuwapo mahali popote. Sasa hivi hekalu tunatembea nalo na Sabato iko. Bwana Yesu ni Bwana wa Sabato. Bwana Yesu akiwa ndani yetu tayari, basi sisi hatuna budi kutenda wema wakati wote, ila sio kushika yale mapokeo ambayo tumeaminishwa kwamba siku ya saba, ya sita, ya saba ndio tupumzike. No, tunatakiwa tutende wema wakati wote, tuwapo mahali popote, tu display au tuoneshe zile sifa za Yesu za matendo mema, sio kushika Sabato tu, ila siku nyingine hizi wewe ni mtu wa kawaida, ni mtu wa ovyo, unatenda baya lolote, lakini siku ya Sabato ndio unakuwa mwema, unasema huwezi kufanya kazi. Au hapa Yesu alikuwa anaonyesha kwamba kumbe kazi njema tunatakiwa tuzifanye siku yoyote, iwe siku ya Sabato, siku ambayo sio Sabato. Kwa kustarehe kwetu ni kuendelea kutenda vema na kufanya sawasawa tuwapo mahali popote, kwa sababu Biblia imesema kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu, ndio ibada yenu njema ya kumpendeza Bwana. Toeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu ya kumpendeza Bwana, kwa kuwa hiyo ndio ibada yenye maana kwa Bwana. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya mambo mema wakati wowote, basi Sabato yetu inakuwa inatekelezwa kila siku. Kila siku sisi tunatakiwa tuwe tunaofanya jambo jema katika Bwana. Basi nikushukuru sana kwa kunisikiliza. Neema ya Kristo ikawe pamoja na nyote. Amen.